Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
Dubai inasemekana imekuwa na sifa ya kusafirisha wafanyabiashara ya ngono na kusafirisha wanawake katika biashara nyingi kwa miongo kadhaa. Imekuwa ni kitovu cha utalii wa kimataifa wa ngono. Ingawa kazi ya ngono ni kinyume cha sheria ya kiufundi katika majimbo yote katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Katika makala ya jarida moja ya 2016 wa Marekani kwa ajili ya demokrasia ya haki za kibinadamu nchini Bahrain, ADHRB, waliripoti jinsi hii inavyoonekana katika utendaji. Hivi ndivyo ripoti ya ADHRB ilivyosema. Wanawake wanalazimishwa kufanya ukahaba kwa njia mbili. Wale ambao wanasafirishwa moja kwa moja katika ukahaba wanavutwa hadi Uarabuni kwa ahadi za vyeo za makatibu, wachuuzi au wafanyakazi wa majumbani. Baadhi ya wanawake, kwa kawaida wafanyakazi wa nyumbani, husafirishwa baada ya kuwakimbia waajiri wao wanaowanyanyasa. Hii ni hadithi nyingine ambayo imekuwa ikidaiwa kuendelea kufanyika katika nchi ya Dubai inayoitwa Dubai Porta Potty. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, na hii ni Chocho za Mitaa, na leo ninakupitishia katika nchi ya Dubai ambapo kuna story moja kuhusiana na kitu kinachoitwa Dubai Porta Potty. Nitakufahamisha ufahamu zaidi ni nini ambacho kinaendelea kupitia story hii. Unafahamu ya kwamba Dubai kuna wanawake ambao waga wanalipwa ili kuchezea vinyesi vya matajiri huko nchini Dubai. Hii ni Chocho za Mitaa. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe. Bonyeza hiyo ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Katika miaka ya hivi karibuni kulikuwa na video zilizoibuka kwenye TikTok kuhusu dhana iliyovujishwa kuwa ya kweli kwa miaka mingi, washawishi wakilipwa kwenda Dubai ili kupata zawadi za bei ghali na kufurahia kukaa hotelini kwa fujo bila malipo na kupata fedha nyingi. Labda unaweza ukawa unajiuliza Dubai Porta Potty ni nini? Huu ni mfumo unaosemekana unatumika na matajiri Dubai kutafuta wanawake wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Twitter pamoja na Instagram na kuwalipia tiketi za ndege, yani first class, ili kwenda Dubai na kuwashawishi kuwalipa kwa kufanya nao vitu vya ajabu. Mashehe wa Umoja wa Falme za Kiarabu walitaka wasichana hao kufanya nao ngono, kufanya ngono na wanyama hasa mbwa, na hata kuwalazimisha kula vinyesi vyao na kuwasafisha kwa kutumia ulimi wao. Yaani mashehe hao wa Falme za Kiarabu wamekuwa wakiwasafirisha wale ma-influencer, ni washawishi kupitia mitandao ya kijamii kutoka nchi mbalimbali na kwenda Dubai ili kufanya nao ngono pamoja na kuwafanyisha ngono na mbwa pamoja na kuwatumikisha kwa kuchezea vinyesi vyao na kuwasafisha sehemu zao za siri kwa kutumia ulimi wao. Ndiyo maana inaitwa porta potty, yani poti kwa maana kile kifaa anachotumia mtoto kujisaidia. Wanawake wengi walikubali kufanya vitendo hivyo ili kupata pesa kutokana na ugumu wa maisha waliokuwa wanapitia ili kupata maisha ya kifahari. Hivyo ndivyo mtindo wa kuchukiza sana wa Dubai Porta Potty unaelezwa kufanyika. Wanaume matajiri wa Emirates wana pesa nyingi za kutumia na ni wazi kuwa kuna njia nyingi zisizo za kawaida za kuchunguza kuhusiana na swala hili. Mojawapo ni pamoja na kulipa safari ya kwenda na kurudi kwa kuwashawishi kutoka nje ya mji wa Dubai kuruka hadi kwenye majumba yao ya kifahari ambayo yako nje ya mji wa Dubai na kuchafuana nao kiuhalisia kabisa kwa malipo ya US dola 25,000 sawa na milioni 58 za Kitanzania. Mwanamke mmoja kutoka Nigeria aliyefichua kisa chake cha kufanyiwa unyama kwenye porta potty huko Dubai alisema alilipwa US dola 5700 sawa na milioni 13 na ushe za Kitanzania badala ya US dola 18,000 sawa na milioni 42 za Kitanzania kwa sababu tu hakuweza kuwa na uzoefu wakati wote alipochafuliwa na kinyesi na kusafisha sehemu zao za siri kutumia ulimi. Alifichua kuwa alikuwa mmoja wa wanawake waliofanyiwa unyanyasaji wa kijinsia huko nchini Dubai. Mmoja ya mtumiaji wa mtandao wa kijamii kutokea nchini Dubai alikanusha vikali juu ya swala hilo la porta potty kuwa linafanyika nchini humo.
Dubai Porta Potty, a pretty trending topic across social media platforms. Supposedly, Instagram models and other female influencers are receiving messages from wealthy Arab men, offering them up to $1 million for the opportunity of defecating on their faces. What shocks me the most is the people of Dubai are not keeping up with these trending videos, and they never heard of such a thing. One female influencer said this: "All rich men in Dubai fly girls out to do this. They are disgusting. All of them have the same fetish." I am from Dubai, and I classify myself as a financially built man in Dubai. I can afford flying out Instagram models here on first class. And I can assure you that this fetish is not a very common one among us Arab men. I, for one, do not enjoy defecating on other people's faces. This ain't something a normal human being, rather a whole nation craves on. You do understand that by making these statements, you are racist. You are generalizing every Arab man in Dubai. Speaking of men in Dubai, I personally know the richest families in Dubai, and I've never heard of such an event. For all that you know, all of you could have been lied to. I dug up the whole thing and I saw videos. Nothing proved to me that this was an Arab man. Nothing proved to me that this took place in Dubai. No faces were shown. No names were exposed. Who the hell are you talking about? Yes, this fetish does exist in many places in our world, unfortunately. But you are tagging Dubai's name with no backed up sources whatsoever. Now, it may have happened once or twice and no one knew about it. But don't come here pointing your fingers at me just because I'm an Arab man from Dubai. This is not only racist, but it is disgusting. You do understand that this breaches an international law. You can be sued for defamation, for making up a story that did not happen. And for those racist people that are taking these statements seriously, y'all should really grow up and actually analyze the information you read online. And for the Instagram model that's ranting about her story with the rich Arab man from Dubai, sweetheart, why are you complaining?
Hapa Mdubai huyu alikuwa na complain na kuuliza kama mambo hayo yanaendelea Dubai. Hakuwahi kushuhudia mtu yoyote ambaye ameonyesha kwa sura wala picha zikisambaa zikionyesha mtu huyo akifanya kitendo hicho. Na anasema yeye ana uwezo wa kumlipia mtu yoyote ili kuja Dubai na kufanya jambo hilo, lakini kiubinadamu hawezi kufanya hivyo. Aidha, ameongea pia na kusema ya kwamba kuna serikali ipo katika nchi ya Dubai, kwa nini hawakufuatilia kuhusu swala hilo? Hivyo hakuna ushawishi wowote wala uasilimia wowote ya kwamba matukio hayo ya porta potty yanaendelea katika nchi ya Dubai. Hicho ndicho ambacho alikuwa anakisema mtu huyu kutokea Dubai. Amekanusha kwa 100% ya kwamba hakuna matukio machafu yanaendelea katika mji huo wa Dubai. Moja ya ushawishi kuhusu porta potty ilikuwa ni kupitia tovuti ya Taxi Sponsor, ambapo wanamitindo walishawishiwa kujiunga ili kufanya mtindo huo wa kuchezea kinyesi. Haikuchukua muda mrefu ikajaa picha za wanawake waliokubali kufanya vitendo hivyo mbalimbali vichafu ili kupata pesa. Uvumi huu kuhusu porta potty inaleta ushawishi mkubwa kwa wanawake kwa kuwa hawalazimishwi, bali hupewa mchoro mzima jinsi ya biashara hiyo inavyotakiwa kuwa na kusaini mkataba wa kufanya hivyo ili kupokea pesa. Hivyo hakuna ukweli kwamba huwa wanalazimishwa kufanya huduma hiyo. Mhudumu mmoja wa ndege anayefahamika kama Lems anahadithia kwa kusema alikumbana na abiria wa daraja la kwanza aliyedai kupata pesa kwa kuchezea wanaume wa Emirates, yani wanaume wa Dubai, au kufanya porta potty, na akashawishiwa kuingia kwenye mtindo huo. Kupitia akaunti yake ya TikTok ambayo inafahamika kama Hokabats, ambayo kwa sasa ina wafuasi 1,897,000, alisambaa mitandaoni mwezi Mei mwaka 2021 alipopakia video kwenye akaunti yake akithibitisha tena uvumi huo wa porta potty kuendelea kufanyika nchini Dubai. Aliongeza kuwa wakati wake kama mhudumu wa ndege, rafiki yake ambaye alikuwepo kazini alieleza jinsi mmoja wa abiria wa daraja la kwanza alivyokuwa akiomba mara kwa mara vyakula vyenye nyuzinyuzi nyingi, aidha akimeza unga wa shairi na mtindi wa Kigiriki. Hii ilisababisha Lams kuwa na hamu ya kutaka kujua juu ya kupenda kwa mwanamke huyo kula vyakula vya nyuzinyuzi katika muda wote wa safari. Hatimaye aliposhindwa kujizuia, Lams alimuuliza abiria, kisha akagundua kuwa abiria pia hakuweza kujizuia, ilibidi amwambie kwa nini anakula vyakula hivyo. Na kwa mujibu wa abiria alisema kwamba baadaye ana kazi nzito ya kufanya, hivyo anakula vyakula hivyo ili asisikie kichefuchefu. Kwa dhana hii kuna ukweli uliofichwa juu ya wanawake wanaofanya vitendo hivi kwa kupenda wao wenyewe huko nchini Dubai, na aidha wamekuwa wakijipatia pesa nyingi sana kupitia hiyo kazi. Hivyo maisha ya wanawake wengi unayoona mitandaoni wakifanya masherehe makubwa, kuenjoy wakiwemo kwenye yacht kubwa za huko Dubai, sio wote wenye biashara zinazoingizia pesa na kufanya vitu hivyo kwa matanuzi yao wenyewe. Hapana, wengine wamekuwa wakifanya mfumo huu wa porta potty kwa maana wanapewa kila kitu wanachotaka, hususan simu za gharama, zawadi kubwa kubwa, pesa nyingi na zawadi zenye gharama za juu zaidi. Hivyo kuwa makini na kila mtu ambaye unamuona Yupo mtandaoni ana trend kupitia maisha yake, kwa sababu matajiri kutoka falme za Kiarabu hususa huko Dubai wamekuwa wakiwatumia watu wengi wenye ushawishi mkubwa kupitia mtandao wa kijamii, wale watoto wa kike ambao wanawavutiwa zaidi kupitia mtandao wa kijamii, wakiwa DM, baada ya kuwa DM na kuwashawishi kwenda Dubai na kuwaambia namna gani ambavyo wanaweza kupata pesa kupitia mfumo wao huu ambao wamekuwa wakiufanya. Mfumo huu sio wa kujificha, kwa maana ya kwamba tajiri anapokucheki anakuambia kabisa namna mfumo mzima ambavyo umekuwa utakuwa huwe. Baada ya kukwambia, anakusainisha mkataba huu ambao utakaa kwa muda fulani ukiwafanyia hivyo. Na wanawake hao wamekuwa wakichezea vinyesi kwa hali ya juu. Kwa kulishwa vinyesi hivyo, baada ya kulishwa wamekuwa wakisafisha sehemu za siri za matajiri hao kwa kutumia ulimi wao. Hivyo hii ni story ambayo nimekuletea hapa, japokuwa haina uasilimia 100 kwa kusemekana kwamba inafanyika Dubai, ingawa baadhi ya watu ambao wamefanyiwa vitendo hivyo wamesema kwamba wametokea huko nchini Dubai ndipo ambapo waliitwa. Watu wenye pesa zao Dubai hawataki masiara kabisa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hii ni Chocho za Mitaa kupitia About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe. Ibonyeze hiyo ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi, ujifunze mengi sana. Lakini pia wewe unaweza kuniandikia kuna comment uniambie ushauri wako ni nini kupitia story hii ambayo nimekuletea hapa. Umejifunza nini? Kuna kitu gani ambacho umekipata kuhalisia kupitia story hii? Kwa sababu kama ni kweli watu wanafanywa hivyo huko nchini Dubai, hii ni mbaya kiafya, lakini pia mbaya haswa kwa wanawake, kwa sababu wao ndio wamekuwa wakifanyiwa hivyo kwa kutaka kupata pesa zaidi ili kukidhi mahitaji yao. Hivyo maisha yote ya wanawake ambao unaona mtandaoni, sio wote, japokuwa wengine wanaweza kukidhi mahitaji yao na kufanya hizo starehe kupitia yacht pamoja na sehemu tofauti tofauti wakiwa Dubai. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
Hi, my name is Aliana Lozada Gonzalez and I'm 20 years old, 26 years old. I'm willing to come to Dubai to Sultan Ali. In Dubai, I will have a STD check and I will let him lick my pussy and fuck me Anna.
About Bongo TV.